Mwanadamu yeye hawezi kuishi mpaka viwepo vitu. Imekosekana mvua tu, mwanadamu ametaharuki na swala ya mvua, wakakusanyika, tukakusanyika, tukaomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Mwanadamu hawezi kuishi mpaka viwepo vitu, na ndiyo maana likishatokea tukio hilo mwanadamu atasema, yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar, atasema mwanadamu kwamba oh, wapi leo pa kukimbilia, kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi mpaka viwepo vitu. Hapa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba mahakama hii siyo ya kawaida, ni tofauti na mahakama zote. Ni kama vile rais wa nchi anataka kumkamata mhujumu uchumi apelekwe mahakamani, kwanza anakwenda kubomoa bunge, anakwenda kubomoa bandari, anakwenda kubomoa airport, anakwenda kubomoa kadha, anabomoa ikulu, alafu ndio anakwenda kumkamata yule mhujumu uchumi anampeleka mahakamani. Atamkamata tu na kumpeleka mahakamani. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwonyesha mwanadamu ya kwamba mahakama hii siyo mahakama ya kawaida. Mahakama hii ni mahakama ambayo kubwa na dogo mtu atalipwa na hatadhulumiwa mtu. Na pia anaonyesha utajiri, nguvu, hikma, na pia anaonyesha ya kwamba yeye hahitaji kitu chochote kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si muhitaji wa kuhitajia vitu. Watukufu wa Islam, hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa, kwamba majimbile yote yatakuja kubomolewa bomolewa, kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa, na yatakuja pia kutoweshwa, yote yataondoka. Ukiyapitia maelezo yote hayo tuliyoeleza, ukiyaangalia yaliyoelezwa na wanasayansi na sayansi kwa kutumia vyanzo mbalimbali katika tafiti zao walizokuja kuzifanya, unakuja kukuta ya kwamba kuna wajibu uliokuwa mkubwa sasa hivi tuyaangalie yote hayo kwa mtazamo wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika maelezo yote hayo waliyoyaeleza wanasayansi ya kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa majimbile yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, maelezo yote hayo hayana mgongano wowote ule na maelezo yaliyoelezwa na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mgongano wowote. Na hapa unakuja kukuta ya kwamba ni jinsi gani Qur'ani ilivyokuwa mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu, mbele ya kila mahali, na ni jinsi gani yale yanayosemwa na wanasayansi kwamba Qur'ani ilikwisha sema, na kwamba hapa wanasayansi wanaifuata Qur'ani jinsi ilivyosema. Kwa hiyo maelezo yao yote wanayoyaeleza inakuwa ni tafsiri tu ya Qur'ani, inakuwa ni tafsiri tu ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kuna sehemu nyingine pia nimelikuta ili neno big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, wamelieleza wakasema, a loud muffled grinding sound like that of something hard or bright being crushed. Wakalizungumza tena hili neno big crunch, wakalisema hivyo, wakasema ya kwamba big crunch ni sauti inayotokana na kitu kinachosagwa sagwa. Big crunch ni sauti inayoitokanayo na kitu kinachosagwa sagwa, kilichokuwa kigumu, au ni kitu chenye asili ya kioo, au ni kitu chenye kutafunwa tafunwa, kama vile mtu anavyochukua kipande cha barafu akakiingiza katika kinywa chake, akawa anakisugua sugua kwa meno yake. Ile sauti inayotoka pale na zile harakati ya kutaka kukisagasaga kile kipande cha barafu, wanasema ndiyo big crunch. Qurani, hili neno big crunch, Qurani imelitamka kwa neno la Al-Qari'a katika sura ya 101 aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Qurani ikasema Al-Qari'a, mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush. Al-Qari'a, msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo. Mal-Qari'a, ni upi huo au ni upi huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo? Wama adraka mal-qari'a, na ni jambo gani litakalo kujulisha wewe kuhusu huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo? Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo ni siku watakapokuwa watu kama vile mfano wa panzi au mzige waliotawanywa. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na majabali wakati huo milima itakuwa kama vile pamba au sufi au vumbi linavyopeperushwa angani. Milima itakuja kuwa kama vile sufi au pamba inavyochambuliwa chambuliwa kutoka ndani ya kokwa yake, inavyopeperushwa angani, ndivyo milima itakavyokuwa. Mlima Kilimanjaro uko katika bara la Afrika, katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Kilimanjaro. Leo watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro, wanakwenda kuangalia mlima Kilimanjaro. Siku hiyo watu waliokuwa Ulaya na Amerika watashangaa, watauona mlima Kilimanjaro huu hapa unapita juu yao kama vile pamba au sufi au mavumbi ukipeperushwa juu angani. Ndiyo maana Qur'ani Kiyama imekiita Al-Qari'a, ni msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo. Kiyama si jambo la kuchezea, ni jambo lililokuwa kubwa. Wanasayansi ndiyo maana kiyama wakakiita big crunch, ni msagiko uliokuwa mkubwa, ni kubomolewa bomolewa kuliko kuwa kukubwa, ni kusagwa sagwa kuliko kuwa kukubwa. Kiyama hakuna kiumbe yoyote yule anayeweza kustahimili juu ya jambo hili kulishuhudia wakati likitokea. Big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa. Wanatuambia ya kwamba inavyosema Qur'ani ya kwamba jambo hili litatokea, basi halina budi ya kwamba ni lazima litatokea.
Watukufu wa Islam, nimepata message katika darasa ile la kwanza lililorushwa. Kuna mtu ananiambia, mimi sikutegemea kama hivi ilivyosema Qur'ani kwamba sayansi itakuja kusema nayo vile vile kama ilivyosema Qur'ani. Yaani mule ilimopita Qur'ani, kama ile sayansi nayo pia itakuwa na uwezo wa kupita mule ilimopita Qur'ani. Kwa hiyo iliyotangulia mwanzo kusema ni Qur'ani. Kwa hiyo hawa wanasayansi wanapokuja kueleza kuhusu habari yao kama hili jambo la Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kama vile wanavyosema kuhusu black hole kwamba majimbile yatashindwa kujiendesha na mbingu zitapasuka pasuka na nyota na mwezi zitaondoshwa mwangaza wake, kitakachopakia huko angani ni black hole, mashimo meusi. Anasema sikutegemea. Huyu ni msomi wa chuo kikuu, tena sio Muislamu. Ananipigia simu ananiambia, watukufu wa Islamu, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'ani zimekuja aya nyingi tu zinazoelezea kuhusu ili tukio la Big Crunch. Katika sura ya 78, Surati Naba, aya 17 mpaka 21, Qur'ani ikasema inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja wa futihatis samau fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Inna yawmal fasli kana miqata, hakika hiyo hicho kiyama munachoelezwa, hakika hiyo siku ya kiyama munayoelezwa imewekewa wakati maalumu, imewekewa muda maalumu. Yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, litakapopigwa baragumu nyinyi mtakuja nyinyi makundi kwa makundi. Wafutihati samau fakanat abwaba, na mbingu zitafunguliwa zitakuwa milango milango. Ni nini hii? Hii ndio wao wanaoeleza hicho kitu chao hicho wanachokiita black hole. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na milima itaondoshwa itakuwa kama alama ya mbali ya maji. Wanaeleza wanajiolojia, Profesa Frank Press kutoka chuo kikuu cha Marekani, Profesa Alfred Kroner kutoka chuo kikuu cha Ujerumani. Hawa ni wanajiolojia wakubwa duniani wanaotegemewa kwa wakati huu. Katika tafiti walizokuja kuzifanya, wamekuja kuona kwamba ile gravitational force, ile gravity, zile nguvu za uvutano za dunia, kwamba kila siku zinapungua, na vile vilivyomo ndani ya dunia navyo pia vinapunguzwa, vile vilivyokuwa ndani ya dunia navyo pia vinapunguzwa. Tazama wale watu waliishi kama hivi miaka 900, 500, 300, 200. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda na ule umri wa wale waliokuwa ndani ya dunia unapunguzwa.
Kutokana na ile gravity, ile gravitational force ile ya ndani ya dunia nayo inapunguzwa. Kwa hiyo ni lazima wale waliokuwa ndani ya dunia wapunguzwe, wapate kwenda sambamba na zile nguvu zilizopo sasa ndani ya dunia. Na wanasema ya kwamba ile gravity itafika mahali itakuwa sifuri, chini ya sifuri. Ikishafika hapo, ile milima yenyewe itang'oka katika maeneo yake, itaruka juu angani, itarushwa. Ile milima itang'oka. Wanajiolojia wanasema hivyo. Na kung'oka kwa ile milima ni ile gravity ikifikia zero, chini ya zero, basi milima itang'oka kutoka katika sehemu zake, itaonekana ikipeperushwa juu angani kama vile mavumbi au sufi au pamba. Wanasema jambo hili ni lazima litatokea. Kiyama kimeelezwa katika sura nyingi tu katika Qur'ani, na kikaelezwa kiyama jinsi kilivyo, nguvu zake, na wale watakaokuwepo ndani ya dunia jinsi watakavyokuwa kutokana na tukio hilo la kiyama. Qur'ani ikasema ya kwamba mama anyonyeshaye atakisahau kile anachokinyonyesha. Mwanamke mwenye mimba ambayo wakati wake wa kuzaa bado atazaa. Na utawaona watu wamelewa, lakini hao hawajalewa bwana, ni adhaba tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyokuwa kubwa, ni matukio yaliyokuwa makubwa. Mahali pengine kwenye Qur'ani akasema fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, katika Surat Al-Muzammil. Vipi nyinyi munaacha kumcha Mola wenu mukaiogopa hiyo siku ambayo vitisho vyake ni vikubwa, siku ambayo watoto wachanga nao watatokwa na mvi. Profesa Tajaten Taksen wa Thailand na Profesa Keith Moore wameshirikiana katika kuifanyia utafiti aya hii inavyosema Qur'ani kwamba hata mtoto aliyezaliwa leo kutokana na vishindo vya kiyama, kwamba wale watoto wachanga watatoka mvi. Wanabiolojia suala hili wamelifanyia utafiti. Itakuwaje mtoto azaliwe leo atokwe na mvi? Haya maneno yanayosemwa na Qur'ani, haya maneno kweli ni sahihi? Wamekuja kugundua sasa hivi ya kwamba kuna mvi zile za utu uzima, kadiri umri unavyozidi kwenda, kuna homoni inayotengenezwa na mwili, melanocytes. Hii hapa kazi yake, melanocytes kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe nyeusi. Na kama mtu rangi yake ni nyeusi katika ngozi yake, pia kuifanya ile ngozi nayo pia iwe nyeusi, kuimarisha ile melanini. Sasa kadiri umri unavyozidi kwenda mbele, mwili unapunguza kutengeneza hii homoni. Kitakachokuwa kinatokea pale ni lazima utatoka mvi.
Wamekuja kugundua pia ndiyo inawezekana hata mtoto akazaliwa leo akatokwa na mvi kama inavyosema Qur'ani. Wamelikubali jambo hili. Vitakapokuja matukio yaliyokuwa makubwa ya kutisha ambayo yanakuwa si ya kawaida kama vile kiyama, katika surati Naziati, fa idha jaat tammatul kubra, basi pindi litakapokuja hilo balaa lililokuwa kubwa. Afu Qur'ani imetumia tama, ni jambo ambalo hakuna sehemu itakayosalimika ambayo itakuwa hicho kiyama hakitofika. Hakuna mahali patakaposalimika katika jimbile lolote lile, hicho kiyama lazima kitafika huko. Katika surati Abasa ikasema fa idha jaat saa, basi pindi utakapopigwa huo ukelele uliokuwa mkubwa, hakuna mahali hata pamoja patakaposalimika ukelele huo ambao utakuwa haufiki. Katika majimbile yote kiyama kitafika. Ndiyo maana Qur'ani ikatumia kwamba ni balaa lililokuwa kubwa na ni kitu ambacho kitaenea mahali mote katika maumbile yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ule ukelele vile vile utakapopigwa, hakuna sehemu yoyote itakayosalimika, itakayobakia ambayo kwamba sehemu hiyo kwamba ukelele huo hautofika. Ni jambo la kutisha. Wanasayansi wanasema kutokana na matukio hayo makubwa ya kutisha, jambo hili pia linaweza likamsababisha hata mtoto mchanga aliyezaliwa leo akatoka mvi. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, vipi nyinyi munamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukaacha kumcha Mola wenu, mukaiogopa ile siku ambayo hata watoto wadogo kutokana na vitisho vyake kwamba watatokwa na mvi. Hii ndiyo hali halisi watukufu wa Islam itakavyokuwa. Lakini Qur'ani ikaja ikahitimisha maelezo katika sura ya 28 aya 88 Al-Qasas. Qur'ani ikasema kullu shay'in halikun. Katika sura ya 55 aya 26 mpaka 27 Qur'ani ikasema kullu man alaiha fani, kwamba kila kitu kitakuja kubomolewa bomolewa, kitakuja kuvunjwa vunjwa, kitakuja kusagwa sagwa, na kila kitu hakitaishia tu kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa, bali kila kitu kitakuja kutoweshwa, vyote vitakuja kuondoshwa. Watukufu wa Islam, hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa kutokana na tukio hilo la Kiyama. Insha Allahu Taala tutakuja kuangalia sasa maelezo ya wanasayansi. Wanasema ule utanukaji wa anga la dunia utafika mahali utakuwa na kikomo. Ukishafikia kikomo, maana yake kwamba utastop, kwamba majimbile hapo sasa yatarudi kinyume nyume. Yatakaporudi kinyume nyume, waliokuwa ndani ya dunia wataiona ile dunia ikinyofolewa nyofolewa, ikitupwa tupwa, ikisagwa sagwa. Sasa tunataka tuiulize Qurani itueleze hivi wanavyosema wanasayansi kwamba utanukaji wa anga ni kweli, anga linatanuka na kusinyaa, na kwamba je, ni kweli kwamba ule utanukaji wa anga utafika kikomo? Maelezo ya wanasayansi tumeyaona, lakini lazima tupate uthibitisho kutoka ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa leo tunaishilia hapa.
Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.